Serikali imekuwa ikikutana na TAPIE mara kwa mara, na wakati wowote mtakapotuita sisi tutakuja kukutana ninyi. Sasa yako mambo ambayo umeyazungumza hapa ambayo naamini kwa kweli mtu akikwambia anajibu moja hapo kwenye mkutano huu atakuwa anasema uongo. Yanahitaji kukaa na ni sekta nyingi tofauti tofauti. Kwa sababu hiyo sasa na mwelekeza waziri wetu anayeshughulika na uratibu Mheshimiwa Jenista Mhagama kuandaa mkutano kati ya TAPIE uongozi wao na Wizara ya Uwekezaji, Wizara ya Fedha, Elimu, TAMISEMI na Ardhi ili mzungumze haya mambo, muone lipi mnakubaliana, lipi mnatofautiana. Kwa sababu vinginevyo itakuwa ni story tu na kupiga picha tunatawanyika. Na ni muhimu watu wajue ukweli. Lile linalowezekana waambiwe linawezekana, lile lisilowezekana waambie haliwezekani. Daylight. Unajua pia ukimaliza kusema ukweli mzigo unautua kuliko kumwambia mtu wacha tulichukue tukalichakata, alafu nalichakata miaka 9 10 haliji na solution ya nini? Mimi naamini ukiniambia haiwezekani umenitendea wema mkubwa kuliko uliyeniambia subiri, kwa sababu kama linawezekana tujue. Yako mambo ambayo mimi ukiniuliza yanawezekana, lakini sitaki kutoa majibu. Lakini yako ambayo hayawezekani lazima kujua kwamba itafika mahali tuseme kwamba sasa hii kodi unayokusanya wewe niachie, haiwezekani. Hakuna mtu atafanya hivyo. Na wala si kodi inayotoka kwenye elimu eti itatakiwa iende kwenye elimu, hapana. Kodi hii unakusanya kwa ajili ya miradi mbalimbali ya nchi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.